Na wimbo hapa unaitwa maneno saba ya msalaba. Sijui kama ni nani ako na maneno saba. Kama uko na maneno saba, basi sikiliza huu wimbo. Maneno saba ya msalabani tuyawaze sana mioyoni mwetu, yatufunza kumfuata Mwokozi aliyenifilia msalabani. Tumfuateni Mwokozi mponya wetu, tumfuateni Mwokozi mponya wetu. Mwokozi wetu Yesu alisema, wache hawajui watendalo, mavazi wakayapigia kura, kama zamani ilivyotabiri. Tumfuateni Mwokozi mponya wetu, tumfuateni Mwokozi mponya wetu. Yesu unikumbuke mbinguni. Yesu akajibu akamwambia, hivi leo amini leo hivi tutakuwa nawe mji ule wa paradiso. Tumfuateni Mwokozi mponya wetu, tumfuateni Mwokozi mponya wetu. Tangu leo huyu ni mama yako, nawe mama huyu ni mwanao. Maneno haya Yesu alisema kwa uchungu wa kuacha wapenzi. Tumfuateni Mwokozi mponya wetu, tumfuateni Mwokozi mponya wetu. Damu ilipotiririka sana, Yesu akasema naona kiu. Ndipo walipompa siki kali, akasema imemalizika. E Baba yangu, ipokee roho yangu. E Baba yangu, ipokee roho yangu. Pale paitwapo fuvu la kichwa, Yesu akalia kwa sauti kuu, Eli Eli lama sabakitani, Mungu wangu mbona umeniacha? Eli Eli lama sabakitani, Mungu wangu mbona umeniacha? Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno saba ya msalaba. Na wewe unalia wakati unapigwa ukiiba sukari ya mama. Wewe unalia wakati unachapwa na mwalimu, wakati umekosa masomo. Lakini Yesu alilia akasema, utundu wote ndani ya vijana, tabia yote mbovu na lolote lile alipendezi maisha yako na maisha ya Mungu, yote imekwisha. Ni kushika maneno saba ya msalaba na kusonga mbele, mkiwa shuleni, mkiwa nje ya shule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna umuhimu kila mtoto kushukuru Mungu. Tangu tulipoachana hapa mmeenda shule, ninajua mmekumbana na challenge nyingi, na hata shule najua kuna watoto wengine watundu wamewakwaza, lakini hamkukwazika kiwango cha kusema ninaacha shule narudi kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maneno ilipita masikioni, hayo unasema wao wanasema hii shule kwani wafikiri kwetu ni void. Mimi naweza kwenda hata void ya miguu nikaacha hii shule. Lakini vile mmevumilia na mmekuja tena, watoto vijana wa kiume na wa kike, nataka niwahakikishie kwamba Mungu anawapenda na kusoma mtasoma na mtamaliza kinyume cha mapenzi ya shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani kusoma mtasoma, si kwamba shetani anataka msome, mtasoma mtamaliza kinyume cha mapenzi ya shetani. Mbona watoto hampo? Yaani wazee ndio wanapiga makofi. Yaani mbona watoto hampo? Simsimame kwa miguu yenu yule mseme haleluya. Hata kama mtasema kwa sauti kubwa. Simsimame tu mseme haleluya. Watoto.
Haleluya.
Mseme haleluya.
Mlikwazwa shuleni na mbona hamkukwazika pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Maanake misingi yenu ni bora na misingi yenu ni madhubuti. Kwa hiyo wimbo huo ni maneno saba ya msalaba, na tunaelekea hapo mwezi wa 4. So kama hautakuwa na maneno saba ya msalaba, utabeba msalaba kwa shingo. Jina la Bwana barikiwe sana.